Hawi yeye.
Ni kijana miaka 24 kutoka UVCCM pale.
Unatuambia sijui wapinzani kila mkiongea mnapinga, hamjafanya kitu. Kwa hiyo
Kumbe vijana haya mambo yote wanaongeaga, wanatoka wanasikilizia michongo.
sasa wapiga ngenga wa vijana wa upinzani pale wanawaambia wapiga ngenga wa vijana CCM, nyinyi ni madaraja tu, wazee ndo wataendelea kuwatawala na mnamaliza kuweka wazee, mnawasifia tena wazee wale wale. Hizi ni ngenga za siasa na hii ni mitazamo yao, wala sio msimamo wetu.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Naitwa Antipas Pamba, ni katibu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi tawi la Milenia 3 kata ya Kimara.
Asante sana Antipas Pamba. Naam, hizi ni ngenga za siasa. Mwenyeji wako ni mimi Samson Charles, na hapa nilipo ninao wadau kabisa kabisa. Tuanzie hapa CCM. Tunaye nani bwana?
Naitwa Antipas Pamba, ni katibu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi tawi la Milenia 3 kata ya Kimara.
Asante sana Antipas Pamba. Kunako Chadema, karibu sana.
Naitwa Leonard Manyama, ni mwenyekiti wa Chadema jimbo la Kawe.
Shukrani sana. Pamba bwana, kuna namna wapiga ngenga wa Chadema wanawatuhumu ya kwamba mnatumika vijana, alafu wazee wanakatiza katika nafasi ambazo nyinyi mmekuwa mkiwashutumu Chadema, ACT na kadhalika kwa ajili ya kupata hizo nafasi, lakini sasa kinachoonekana nyinyi ni daraja kipitishio cha wazee pale CCM. Unasemaje?
Well, nataka nizungumze mambo machache kwa faida ya Watanzania kwanza ambao si wanachama wa Chama cha Mapinduzi ili wafahamu mambo haya. Moja, vijana wa Chama cha Mapinduzi sisi tunazo jumuiya zetu, na ndani ya jumuiya ziko kazi mahususi ambazo sisi vijana tumepewa kupitia kitu kinaitwa kanuni za umoja wa vijana. Hapa kuna kazi maalumu ambazo vijana tumepewa ndani ya chama chetu, na huku ndiko sehemu vijana wetu wanapookwa, nikiwemo na mimi. Mimi nimetokea huku na naendelea kutumikia huku, umenielewa vizuri? Sasa hoja ya msingi ambayo inaletwa kwenye meza na wapinzani wanatakiwa waelewe, kwanza CCM haina uchache wa rasilimali watu kama walivyo wao, umenielewa vizuri? Wenzetu wao watu wao ni wachache. Hata kwenye vijana tu CCM ukianza kutazama vijana wenye uwezo wa kushika nafasi moja ambayo huenda tunategemea mtu ateuliwe, wako wengi mno, tofauti na hawa.
Aha.
Sasa hilo limewafanya wao kuona sisi tunatumika, kumbe mfumo wetu unatuhitaji tuwe na vijana ndani ya mfumo wa chama na serikali, tuwe na wazee ndani ya mfumo wa chama na serikali, na tuzingatie jinsia zote ndani ya mfumo huo.
Shikilia hapo. Kwa hiyo kwa kumalizia bwana Manyama.
Kwa hiyo lazima wapinzani waelewe kila anayepewa cheo ndani ya Chama cha Mapinduzi anapewa kwa sifa, uwezo na vigezo.
Umeelewa bwana Manyama? Naona unapitia pitia sijui katiba yenu sijui nini hapo.
Nimemwelewa sana, lakini anapaswa tu kujua kwamba Chama cha Mapinduzi kimechoka, hakina rasilimali watu. Vijana hawa kina Pamba hawa, huyu mpaka aje awe nafasi ya juu ya chama, kwa sababu ndio maana amekimbilia kwenye sisi tuna jumuiya zetu, sisi kwani sisi tuna mabaraza ya vijana. Lakini angalia lea ya viongozi wa Chadema tangu kimeanzishwa. Sisi tuna mzee Mtei, tungeweza kumwambia pia aendelee kuwa kiongozi, kuwa mwenyekiti. Tuna mheshimiwa ambaye sasa hivi hapa ametoka kuwa mwenyekiti. Tuna wazee wengi tu kina Bob Makani waliongoza chama hiki chetu sisi kidogo tu miaka 5 akakaa pembeni. Hao amemletea mzee Wasira, anasinzia tu mzee wa watu sasa hivi hapa, picha nyingi bungeni anapiga usingizi, akihutubia huku kwenye majukwaa anapiga usingizi, kachoka.
Oho.
Anasema gari injini, sijui gari sio bodi. Injini yenyewe ndio hiyo sasa, ikipiga hatua mbili kilomita 2 imepiga nani, inapiga silencer kwanza inapumua. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ukiangalia vijana ambao unaweza kaingia kwenye ile top layer ya uongozi wa chama ndani ya CCM hamna. Yaani vijana wengi wa CCM wanatumika tumika hivyo, ndio mwisho wa siku wameanza kuwa wamegeuka kuwa machawa machawa tu. Hawawezi kusimama na kusema vitu ambavyo unaweza kusema kwamba vinashawishi.
Aha.
Chukulia mfano Chadema. Sisi tumeonyesha taifa hili kutengeneza vijana very potential, na ndio maana wanawaibaiba.
Wanawachukua chukua wengi tu, kina Katambi wamewachukua, kina nani, kina Shonza wamewachukua, kina kibao tu tukiwataja wengine, kina Silinde wamewachukua, ndo mawaziri mpaka sasa hivi wale wachukua mpaka na kina Mwita wamechukua Chadema. Sisi tunatengeneza vijana kwa sababu tunaona kabisa vijana ndo wana nguvu ya kuliongoza taifa hili leo. CCM wanafanya nini? Wanachukua wazee tu. Angalia Samia mzee, Makala mzee, Nchimbi mzee, Wasira mzee, top player yote ile ni wazee. Nenda kwenye organization zao zote wazee tu. Njoo Chadema. Ukimwondoa Lissu mwenye miaka 57, utamkuta Heche kijana. Utamkuta naibu waziri na naibu katibu mkuu Zanzibar kijana, katibu mkuu mwenyewe Mnyika kijana, Golugwa bado kijana. Ukija kwenye baraza la vijana wote vijana, utalinganisha nani? Hawa wanatumika tu. Toka CCM njoo Chadema ili uweze kulitumikia taifa hili. Huko utazeeka mpaka upate vitukuu ndio uweze kuongoza chama chenu.
Yupo
Hampewi nafasi Pamba.
Lete hoja Pamba.
Moja, nataka niongee kwa utaratibu ili aelewe. Hivi karibuni imezuka hoja ya mzee Wasira kwamba ni mzee. Na nimeona kwenye mitandao ya kijamii wapinzani wamesema sana. Nataka kwanza kujenga msingi wa kwa nini mzee Wasira.
Sio mzee.
Nitaanza kwanza ni mzee, ndio maana anasema kwa nini mzee Wasira.
Kwa nini mzee sio? Okay.
Anajua kwamba ni mzee.
Unanielewa vizuri? Kwanza ni mzee. Nitaanza na swali na wakati anafikiria nitaendelea kutoa hoja ya msingi. La kwanza, aya shikilia basi nitakupa nafasi ya
Aongeze kwamba mzee Wasira sio tu ni mzee, sema mzee mwenye miaka mingi.
Sawa.
kusema. La kwanza, mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa CCM ndiye mwenyekiti wa kamati ya usalama na maadili ndani ya chama chetu.
Mzee mwenye miaka mingi.
Unataka tumuweke kijana yupi mwenye busara za kuwafokea na kuwarekebisha wazee ndani ya baraza hilo kama sio mzee? Lazima tukubali wazee.
Ajibu, ajibu, ajibu.
Sasa wakati anafikiria, mwache afikirie, kwa sababu nataka nimwelekeze mambo haya.
Kwa maana hiyo kwamba
Ngoja, noti pembeni.
Nataka
sawa sawa.
Noti pembeni kuhusiana na
zingatia, mpe na karatasi aweze kuweka sawa hiyo.
Sawa.
Nataka nijenge msingi kwamba nchi hii kwa kanuni kwa takwimu za WHO vijana wanaishia miaka mingapi?
Wana 10 mpaka 34 hivi, 35,
35. Yes. Sasa nchi hii ili ugombee urais wa nchi unagombea ukiwa na miaka mingapi? Vigezo.
Kuanzia miaka 40.
Huyo ni kijana, ni mzee?
Huyo ni umevuka.
Basi sasa hilo abaki nalo, atalijibu.
Abaki na andika.
Sasa kwa mantiki hiyo, kama tunakubaliana kwamba miaka 35 ndiyo basis kwamba huyu ni kijana na mzee, tutaanza hata kwenye hilo baraza alilolisema la kwake la Chadema, tuulizane yupi hapa Heche ana miaka 35? Umenielewa vizuri? Tutauliza kuhusu hao waliosema makamu mwenyekiti wao kutoka Zanzibar na miaka 35. Lakini tunarudi kama hoja ya msingi ni kuleta mabadiliko, vijana washike nafasi katika mamlaka ya uongozi. Tungeanza na urais, tukashusha tukasema 35, lakini naamini kwa majukumu ya Wasira, mwenyekiti wa kamati ya usalama na maadili, kusimamia mienendo ya viongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi, kwa umri wake, uwezo wake, experience yake, anatosha kuwa makamu mwenyekiti, na hilo halina mjadala. Na ndio maana nimemwambia wanachaguliwa kwa sifa, uwezo na vigezo. Lakini kuhusu nafasi za vijana, tazama madisi ndani ya nchi hii, kwa sababu sisi CCM tumeshika dola, unanielewa vizuri? Ndani ya serikali tazama madisi, nipe data ya vijana walioko kule, umenielewa vizuri? Tazama watu wanaosevu kwenye kata zetu, watendaji wa kata, umenielewa vizuri? Tazama watu waliopewa teuzi za kutumikia kisiasa, wana CCM 80% mpaka 90% ni vijana.
Sawa sawa. Ngoja umemrudikia.
Kwa hiyo nataka nimweleze kwamba uchache wa watu wao, na yeye amekiri, amesema kina Katambi wamehamia CCM.
Wasikae na hoja ya Wasira.
Kwanza niseme hatukuwachukua, wamehamia CCM. Nataka nimwambie nao waliowasema ni vijana vile vile na wameaminiwa baada ya kuaminiwa. Namwambia vijana
Mpe pasi.
Baada ya kuaminiwa na Chadema.
wanafanya kazi kubwa na wanaaminiwa ndani ya chama
Sawa.
Mpe pasi, mpe pasi.
cha Mapinduzi.
Kwanza mimi nimwambie Pamba amesema, bahati nzuri anajikaanga kwa mafuta yake mwenyewe. Amesema cheo cha maadili Huwezi kumpa, yani unamtafuta kijana yupi mwenye maadili, mwenye busara, mwenye uwezo wa kumpa hicho cheo. Maana yake anathibitisha kwamba CCM hakuna kijana mwenye uwezo, mwenye busara, mwenye maadili wa kusimamia maadili ya chama. Amesema mwenyewe kwamba mpaka wameenda kufunua funua kwenye gereji huko, wamechukua used spare parts. Ndio unachukua yani nani labda kama ni nati ilishatumika imefunga funga huko, ndio unakuja unaipuliza puliza hapa unapachika tena unafunga. Maana yake hakuna mpya. Amesema mwenyewe kwamba hakuna kijana. Sasa kijana yupi? Si umesema kwamba ni kijana yupi mwenye uwezo, mwenye kwamba hakuna vijana wenye uwezo ndani ya Chama cha Mapinduzi. Ndio wanatumika tumika hawa, kwa hiyo hawana uwezo wa kuongoza maadili. Na mimi nikwambie kwamba kwa sababu kijana yupi anayeweza kufokea watu? Maadili sio kufokea watu bwana. Yaani unapokuwa mwenyekiti wa kamati ya maadili wewe ndi kufokea watu.
Sasa yeye anasema mnakaa sana na hoja ya Wasira, mnasahau huku.
Nataka nijenge hoja.
Nijibu kwanza vile vya kwake, nimsahishe kwanza kwamba unapokuwa mwenyekiti wa kamati ya maadili huhitaji kufokea watu. Yaani unahitaji kuwa na uwezo wa kuweza kumediate hivi vitu. Yaani unaona namna ambavyo vinakwenda.
Kuna hii hoja ya kwanza hapa ambayo uliiweka, alikwambia alichukua takwimu za WHO aka nini nini.
Ndio hiyo kwamba kwanza muongo. Sisi katiba yetu inatambua mwisho wa ujana ni miaka 45. Hajui tu kijana. Sio miaka 35.
Mbona unacheka?
Na ndio maana watu wanaokuja kugombea urais miaka 40 sio mzee.
Aya, tuendelee.
Ni sisi tunaanzia 18 years, miaka 18 mpaka 45, sio 35. Huyu hajui.
Kwa hiyo na wewe ni kijana aha, sawa, tuendelee.
Sasa sisi, mimi ni kijana. Ndio na sema sasa ni miaka 45.
Sema nini?
Sasa mimi nimeondoka, sasa nina mwaka mmoja baada ya kuwa kijana.
Kumbe ushaondoka.
Kwa nimeshaondoka kwenye ujana sasa.
Wewe ni mzee sasa, sio kijana.
Sasa mimi nimeanza kuelekea uzeeni.
Sasa rekebisha kauli. Wewe ushatoka.
Kwa mujibu wa nimeshamaliza miaka 45.
Basi wewe ni mzee, tuendelee.
Mimi ni mzee sasa. Sasa
Tunazungumza na mzee, tuendelee.
yes, sasa nita
Mzee tena.
Okay.
DJ Mackay.
Allah Allah Allah.